Leo tulikuwa tuna baraza letu la kanuni ambalo tuliogewa agizo kutoka kwa UVCCM wilaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumelifanya vizuri. Lakini pili, kwenye baraza letu tumeangalia maslahi ya umoja wa vijana kuanzia chini, vijana nini wanahitaji na vijana kitu gani tuwasaidie. Lakini jambo kubwa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kumteua dada yetu Jokate Mwegelo kuwa DC wa wilaya yetu ya Temeke. Kikweli Jokate mimi namfahamu, alikuwa katibu wa Hamasa na Chipukizi Taifa, lakini pili alikuwa DC wa Kisarawe. Yeye ndio alioiweka Kisarawe kuwa bora zaidi, lakini leo hii Mwenyezi Mungu amejalia, amekuja huku Temeke. Sisi vijana tunampenda, lakini pili tutashirikiana naye kwa hali na mali, tujue jinsi gani ya kuweza kusaidia huku vijana kiuchumi. Lakini awali ya yote nipende tena kukishukuru hiki chama changu chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama kimeonyesha upendo, chama kimerudi kwa wenyewe. Ukipita chini watu wote wanafurahi, wanasema hii ndio CCM tuliokuwa tunaitaka.
Matumaini yetu ni makubwa sana. Kwanza tumeona hizi, ukiona wenyewe wanasema Waswahili, ukiona moshi mweupe ujue kuna moto unakuja kuwaka. Kwa vijana ambao wameteuliwa tuna matumaini mengi sana, kwa sababu tunaamini vijana wengi ambao bado hawajapata nafasi kutokea na hii nafasi walizopata hawa, tunaamini mama bado ana jicho kubwa, anaona nini kazi zinazofanyika. Kwa hiyo tuna imani makubwa sana, matumaini makubwa sana, tutaongeza vijana wengi sana. Maana wanasema kijana ni nguvu ya kesho au ni kazi ya kesho, lakini tunasema kijana sisi ni leo. Kwa hiyo tukipata vijana wengi sana kwenye sekta hizi za serikali wakwenda kutuhudumia, na nafikiri mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Tuna imani na tuna tumaini kubwa kwa mama, kwa sababu tayari ameonyesha mahaba makubwa. Ukiangalia ile listi ya kuwa wa wilaya, wengi asilimia karibia 40 ni vijana, lakini tu sio vijana tunavyorudia, ni vijana ambao wana uwezo. Kwa hiyo naamini matumaini makubwa vijana ambao wana uwezo wa kufanya kazi, tuzidi kufanya kazi. Mama anatuona, serikali yetu ina macho makubwa kabisa, inaona mbali. Kwa hiyo tusibweteke, tuongeze juhudi ili Tanzania tuwe katika uchumi mkubwa zaidi.